Sasa wakati unatafuta, kwa mfano umeona huyu amekupendeza, kitu gani wewe binafsi wewe unaangalia sana unasema huyu ni my perfect?
Mimi? Okay.
Eh.
First of all, okay, mi sidhani sitadanganya. Itabidi na uko mali safi, uko kitu legit.
Mi naangalia luku, mtu akuweko kama ako na job hivi.
Akuwe loving na ani respect.
Usikuwe
Hiyo ndio.
maneno mingi mingi, sipendi.
Oh.
I don't love it. I don't love it.
Nafikiria mwenye anakula sana.
Yeah.
Zawadi iko ama hakuna?
Ya ngoma yake.
Wewe sasa unamzawadi yeye.
Ai, hapana, mbona ni mzawadi leo? Mbona ni mzawadi leo? Yeye ananileteanga gifts.
Oh, yeye ndiye anafaa kupatia zawadi.
Huwa ananipatia, sasa leo mbona ikuwa ati hiyo special day? Gifts huwa napata, gifts huwa napata.
Oh, kwa hivyo wewe hata usipopata leo uko sawa.
Ai, sasa mbona nisumbuke?
Na wewe nice upange tu siku useme na msurprise na gift.
Hizo ni vitu huwa tunafanya kila siku.
Ah, hata leo.
Ah, leo bado matime, sahii ni saa 7.
Mtaenda saa ngapi?
Bado time magizani.
Oh, utatuambia sisi Bob TV tukuje. Mnapopeana zawadi.
Ah, sawa, taita dinner, tunaenda dinner date.
Bas tutakuja, bas tutakuja.
Sawa.
Kuna mtu sana anakutazama na anasema mwenye ako single mimi nataka yeye. Mpe jibu. Mpe jibu.
Sahii siko ready.
Ama kwa mfano, acha tulete huyu. Kwa mfano, kuja. Acha tufanye mfano tu. Acha tufanye mfano. Ndio huyu hapa. Huyu ako single na amekuja saa hii. Na amependezwa na wewe, utamjibu aje kwanza? Kitu ya kwanza utamjibu aje?
Niangalie, akiniambie.
Siko ready bado.
Niko ready.
Eh.
Mbona? Mbona? Mbona?
Sina explanation.
Songa hapa hivi.
Yeah. Okay, mbona?
Anasema atasema hayuko ready.
Yeah, mbona?
Na feel tu hivyo sitaki saizi.
Ama ni kitu ilikufanyikia ndio ikafanya uka give up na oh.
Kiasi kiasi.
Na wewe amekukataa, utafanyaje akukubali? Ni wewe sasa. Amekataa kabisa na wewe uko in need.
Okay. Oh, so kuna mtu na.
Utafanyaje? Utatumia njia gani?
Kuna someone alisema penda akupendaye, asiyekupenda achana na ya simplest form bana.
Achana naye. Acha basi tuachane naye.
Yeah.
Acha tukuje hapa. Jamaa amekuja bwana. Six pack. Hii ni ya ukweli. Hii ni ya ukweli. Amekuja na amependezwa na wewe. Anasema sijui uko single, ndio huyu mtu amekuja. Na huyu hivi karibuni anakuwa na kitambi, tuko tutamwombea Mungu.
Mwambie wait.
Mafanikio yako hapo. Oh.
Mwambie kazi iko jamani.
Oh, kazi iko ndio kitambi.
Pesa iko jamani. Haya.
Oh, iko amejileta na amekuja.
Lazima. Mapenzi na pesa muhimu.
Amejifafanua vizuri jinsi ambavyo amependezwa na wewe.
Yeah.
Utamjibu aje? Kitu ya kwanza utamjibu aje?
Yeah.
Mi nitamwambia tu siko ready.
Iko ready mbona?
Na wewe utajibu aje?
Yeah, mbona? Hata the same thing mbona?
Sitaki tu relationship saizi.
Hey! Na huyu ako serious ya ukweli.
Nini ilikufanyikia uka ama kufikiria kitu kaa hiyo?
Ni vile time pia inaenda.
Time in, okay, yeah. Time inaenda and you need to, lazima ujue vile vitu zina flow huku nje.
So.
Lazima ujue mambo ya relationship before hata you get into that intimacy ya marriage and everything. Huwezi toka tu sudden umeingia into marriage, you don't know the hardship kwa relationship. Hujui vile watu wanaumianga huku nje kwa relationship. You don't, hata ile kale kama penzi ya kumiss mtu until upitie through a relationship, then uingie into marriage, at least utakuwa na some knowledge more about your relationship. So lakini it's okay. The same msemo ina apply kwako bado. Anayekupenda pendana naye, asiyekupenda yeah, achana naye man.
Sasa wakati unatafuta, kwa mfano umeona huyu amekupendeza, kitu gani wewe binafsi wewe unaangalia sana unasema huyu ni my perfect?
Yeah. Mimi? Okay. First of all, okay, mi sidhani sitadanganya. Itabidi na uko mali safi, uko kitu legit. Uko kitu 100%. Okay, see not in terms ya perfection, but in terms of beauty bro, lazima na uko umeweza.
Wapi hapo? Oh, urembo ni kitu ya kwanza.
Muhimu.
Very very facial body. Lakini you need to be something. Alafu lazima ujue kujitunza and everything. You need to know how to love yourself, take care of yourself and everything.
Hiyo ndio unaangalia.
Alafu usikuwe
Hiyo ndio.
maneno mingi mingi sipendi.
Oh.
I don't love it. I don't love it.
Nafikiria mwenye anakula sana.
Yeah. Akukula ile shida. You can eat as long as you want.
Ehe.
Unaona?
Maneno ipungue.
Maneno ipungue. Ya vitina mingi ipungue. Alafu unajua bado nikitafuta dem manze, sitafuti manze inaitwaje? I need kwanza tunaanza kama mabeshte. We need to know each other more. Inabidi tujuane step from step. We need to know our families much better. Inabidi tujue vile sahii nikiweza sota, usikuje kwa relationship because ya do. Ukuje nimesota then vitu ziharibike.
Eh.
How can we help, tunaweza saidianaje? You see, don't come there just for me to benefit you. Kuja tusaidiane sisi wote.
Oh, nimekupata.
And then itakuwa poa. Yeah.
Nimekupata. Sasa niko kwako. Cameraman view huyu sasa. Wewe kama unatafuta sasa boy, kitu gani unaangalia qualities? Wewe usikae mbali, labda yako iko ndani. Eh. Nini sana unaangalia? Una base kwa nini?
Mi naangalia luku, mtu akuweko kama ako na job hivi. Hizo
Hizo ndio.
qualities.
Haya na wewe?
God fearing, akuwe loving na ani respect.
Oh, ni kama wewe naye ni mtu wa God, si ndio?
Eh.
Kwa hivyo unataka mtu wa church. Ish. Alafu akue?
Ani respect yani ile anipe tu heshima yangu.
Akupe heshima.
Heshima.
Hey, wacha tukuje hapa sasa. Tukuje hapa kwa Wambui. Wambui, wewe uliangalia nini? Uliangalia nini ukasema huyu ananifaa? Wewe uliangalia nini?
Okay. So ile kitu yenye important sana ni mtu anaangalianga, unaangalia the respect that that guy anakupea. Alafu unaangalia mtu ana respect your boundaries sana sana. Alafu unaangalia pia heart ya mtu. Unaangalia heart sana. The person needs to be a sweet soul. Yeah.
Umai muomba msamaha ama amai kuomba msamaha na ilikuwaje? Umai mkosea kwa ufupi, umai mkosea. Na uliomba msamaha ama ulinyamazia?
Kumkosea? Ah, hapana.
Hujaiomba msamaha? Wewe ni mgumu wa kusamehe ama?
Hapana. Ni okay. Sawa. Sijui ni explain aje.
Ama yeye amewahi kukosea akakuomba msamaha?
Okay. Yeah. Yeah.
Ulimsamehe ama ulitake muda?
Okay, at first haikuwa rahisi, but nilirudi kumsamehe.
Urudi kumsamehe.
Yeah.
Oh, kumbe wewe ni mnoma. Ah, sawa sawa sana mtazamaji wa Bob TV. Bado tunaendelea kuzuru hapa ni KNP Kitale National Polytechnic na cameraman wangu anaitwa nani? Jesto mwenyewe. Bado tunaendelea ku collect data.